Wanaosema wakati wowote ni wakati wa chai hawakukosea, kwani chai ni kinywaji kitamu kinachomburudisha yeyote yule anayekunywa. Lakini je, ulishawahi kusikia hadithi yoyote ile ya chai ya Kichina? Hapa tunakuletea hadithi nzuri ya mtu aliyerudi maelfu ya miaka ya nyuma na kusahau mambo mengi ya zama yake, ila anakumbuka chai tu.
Ilikuwa ni usiku wa Ijumaa, nikitembea kwenye mji wenye watu wengi. Bila kujua, safari yangu ikaanzia hapa. Tunakutana kwenye mchupo wa wakati huu wa miujiza. Alikaa taratibu akitengeneza chai yake kwa madaha. Hivi ni vyombo vya kale vya Kichina vya kunywea chai. Anasema amesahau mambo mengi ya zama yake, ila anakumbuka chai tu. Akiwa amerudi nyuma maelfu ya miaka iliyopita. Nataka kumsaidia kurejesha kumbukumbu zilizopotea. Pakiwa mahali pa chimbuko la chai, hadithi ya chai imejengeka maishani mwetu kwa muda mrefu na kuwa sehemu ya utamaduni wa Kichina. Nitamsaidia kutafuta majibu kwenye kitabu hiki cha chai. Nimemtambulisha chakula kizuri kinachoendana nayo, vitafunwa. Ni mchanganyiko wa kushangaza, mgongano na mchanganyiko wenye ladha tofauti unaoleta matokeo ya ajabu. Haya ni mabadiliko ya urithi na uvumbuzi wa maelfu ya miaka. Mchanganyiko wa chai na vitafunwa unatufanya tufurahie muda mfupi wa utulivu katika mtazamo wa jadi wa ulimwengu wa Kichina. Kila kitu kimeunganika. Uhusiano kati ya nyasi, miti na binadamu unamaanisha chai. Tumeshangaa kugundua kwamba ingawa milenia imepita, lakini utafutaji furaha wa watu kamwe haujabadilika.